Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kataba alaina siyama ramadhana la'allana nattaqi. Wassalatu wassalam ala alqail as-sawmu junna wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako Futari la Moyo, kipindi ambacho kwamba tumekuandalia mwezi mtukufu kama huu ili upate kujifunza mengi yanayohusiana na Ramadhani. Ni mengi tumezungumza katika episode zilizopita ambazo kwamba zinaweza kumsaidia huyu mwenye kufunga. Biidhnillah, leo tutakuwa naye Alfadilatul Ustadh Abdinoor Arriyaadhwy ambaye kwamba si mgeni tena kwenye kipindi chako kama hichi, ili apate kutufunza yanayohusiana bado na masala ya Ramadhani. Karibu sana Fadilatul Ustadh.
Shukran sana, nashukuru kuwa hapa katika kipindi hiki cha Futari la Moyo, na inshallah tunatarajia kwamba tutafaidika inshallah.
Inshallah. Naam, leo Ustadh, hatutakaa sana, tungependa utuelezee kuna hili neno mtu asikia naenda kufuturu, futari, ni lipi ambalo kwamba limehusiana nayo, au naenda kufuturu au kufuturu ni wakati gani na mambo gani yanahusiana nayo?
Naam, kuna masala mengi ambayo kwamba yanahusiana na masala ya kufuturu. Tukiangalia sisi wengi tunafahamu tu kwamba kufuturu ni ule wakati ambao kwamba magharibi imefika, ndio ule wakati ambao kwamba unaadhiniwa kwa ajili ya magharibi, ndio wakati wa iftar. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia sana kuharakisha katika kufuturu. La yazalu nnas bi khairin ma ajalu alfitra, hawatoacha watu kuwa katika khairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawatoacha watu kuwa katika khairi wakati ule ambao kwamba maadamu wao wanaharakisha kufuturu. Hii ni neema kwetu sisi kwamba sisi tunafaa ikifika tu wakati wa kufuturu tuwe ni wenye kufuturu. Kisha masala haya ya kufuturu, kigusia tu kipande kimoja tu kabla ya kwenda katika dua ambayo kwamba wengi wetu kidogo tumefahamu fahamu, lakini tuwafaa bado tuelewe zaidi kidogo. Kufuturisha, kuna jambo la kufuturisha pia mtu aliyefuturu. Hili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba mwenye kumfuturisha aliyefunga basi anapata thawabu kama ya yule aliyefunga pasina ya kupunguziwa chochote kwa yule aliyefunga. Yule aliyefunga hapunguziwi chochote, lakini mwenye kumfuturisha anapata thawabu ya ile saumu yake yule ambaye kwamba yeye anamfuturisha. Kisha kuna dua ambayo kwamba ni muhimu sisi tufahamu. Kuna dua mbili. Kuna moja ambayo kwamba wengi wetu tumeizoea, tunasema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Ya Allah, kwa ajili yako nimefunga na kwako wewe nimeamini na kwa riziki yako sasa hivi ninafungua. Hii ni dua ya kwanza. Dua ya pili ni ile ambayo kwamba tunasema dhahaba dhamau wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba dhamau, yani ile njaa na kiu imeondoka, sawa. Wabtallat al-uruq, na mishipa, uruq, mishipa imeweza kupata maji sasa. Wa thabata al-ajru insha Allah, na thawabu ama ujira umepatikana, imethubutu Allah subhanahu wa ta'ala akipenda. Kwa hivyo haya ni masala ambayo kwamba sisi tuwafaa kufahamu hii dua tufahamu. Kisha pia masala ya kumfuturisha mtu, tafuta nafasi Muislamu wakati mmoja katika hizi masiku wewe ukamfuturisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia thawabu kama ya aliyefunga. Kwa hivyo insha Allah tutarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia sisi sote kwani wale ambao kwamba watapata thawabu katika mwezi kama huu, thawabu za kufuturu, thawabu za kumfuturisha aliyefunga insha Allah.
Naam, shukran sana Ustadh. Mwenyezi Mungu akuzidishie, akubarikie katika elimu yako. Mpenzi mtazamaji, ametufunza sana na ametufundisha mambo muhimu sana sana, hizi dua ambazo kwamba labda wengi wetu hughafilika kwa sababu huwa na furaha sana wakati wao wanaenda kufungua, wakisikia mwadhini wanasahau hata kusoma hizi dua. Mwenyezi Mungu amjaze kheri ustadh wetu, na zidi kuwa kwenye chaneli yetu kama hii, subscribe, share ili tupate kufunzana, kwa sababu ukishare video kama hii na wewe unapata thawabu kwa sababu umemfundisha na mwingine dua, na tusisahau hizi dua mpaka tutakapokutana tena, mpenzi mtazamaji, ili tupate kujua mengi ambayo kwamba yamehusiana na saum. Ila liqa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi